إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akiwatajia viumbe wake malengo aliyowaletea hapa duniani, qala ta'ala: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu kwa lengo lingine isipokuwa kwa lengo la kunipokesha mimi kwenye ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwenye ibada zake na kumpokeshea Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada zake. Na ilivyo kawaida ya wafalme, wakiwaamrisha watumwa wao kufanya jambo, basi hutaka manufaa yarudi kwao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataka kubainisha ufalme wake ni kwamba hahitaji chochote kwa viumbe wake, bali ni kwa masalih yanayorudi kwao kwenye dunia yao na akhira yao. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, isije ukadhani ukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wamnufaisha, ama maslaha yatarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akabainisha ufalme wake wa kipekee, faqal ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki riziki kutoka kwao wala sitaki wanilishe. Sio kwamba nafanya hivi kwamba manfaa yarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Inna Allah, fahamu hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaq, ndiyo peke yake mwenye kuruzuku, dhul quwwati al-matin, tena mwenye nguvu na nguvu za kupitiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, jambo la rizq liko mikononi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwenye aya hii, inna Allah, hakika ya Allah, huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala ameitilia mkazo hii aya kwa aina nyingi, akaanza inna Allah, usiwe na shaka, hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa ni katika dhamirul fasl, ina maana ya taukid, yeye peke yake. Ar-Razzaq, khabar imekuja kwa maarifa kuonesha upwekeshaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na upweke wa Allah kwenye kuruzuku. Allah ni Ar-Razzaq, Allah peke yake.
Ndio mwenye kuruzuku. Pamoja na hayo yote tena ikaja nuut mbele, dhul quwwa. Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu za kufanya anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tena usidhanie ni nguvu za kawaida, almatin, nguvu zilizopitisha mipaka ambayo huwezi kusikisia. Huni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifahamu hii aya, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, basi usiogope riziki yako. Fahamu Allah subhanahu wa ta'ala ndio ametakaffal kuwaruzuku waja wake kwenye huu ulimwengu. Wama min dabbatin fil ard illa ala Allah rizquha, hakuna chochote kinachotembea kwenye hii ardh isipokuwa riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah ndio mwenye kuruzuku. Usiweke maegemeo yako kwa wanadamu, mlekee Allah subhanahu wa ta'ala, mlekee kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na ufahamu yeye ashaeka ahadi kwamba yeye ndio yuwaruzuku. Na moyo wako usiteteleke ukawalekea wanadamu na ukaona labda likibadilika hili mambo yatakuwa sahali. Hadha min dha'fi at-tauhid, huu ni udhaifu wa tauhid. Fahamuni, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala. Wafuata zile asbab alizokuwekea Allah subhanahu wa ta'ala za kupata usahali kwenye riziki yako, kwani mafatihu rizq ni nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala ametulekeza kwenye kitabu chake subhanahu wa ta'ala na kupitia kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sababu za kusahalisha riziki na riziki kupata kwa usahali na njia za kuifikia riziki ni at-tawakkulu ala Allah ma'al akhdhi bil asbab. Wemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, nafanya sababu, kisha usiogope kuhusu jambo la riziki, wacha yapande maisha. Allah ni yule yule anayeruzuku, si mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala bado ni yule yule. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, haibadiliki. Wefanya asbab watawakkal ala Allah, na mengine Allah subhanahu wa ta'ala atakusahilishia. Ibadallah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kwanza katika sababu za kusahalishiwa riziki. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Huwa alladhi, ni yeye ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, aliyewafanyia hii ardhi kuwa dhalilifu, akaitengeza mkawa mna usahali wa kutembea kwenye hii ardhi. Famshu fi manakibiha, basi tembeeni kwenye vichochoro na vinjia vya ardhi hii, mutafute riziki zenu, mutawakkal ala Allah, musiketi, fanyeni bidii kwenye kutafuta. Wakulu min rizqi, na mule riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfahamu zile njia mnazozifanya kwenye kutafuta ni sababu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeruzuku. Akasema wakulu min rizqi, na muleni riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya sababu, watawakkal ala Allah. Qala ta'ala, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha kathira la'allakum tuflihun. Fa idha qudiyatis salah, sala Ijumaa ikiisha, fantashiru fil ard, tawanyikeni kwenye ardhi mkatafute riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi salaf kama dhakara Ibn Kathir wataja, lao mtu ataenda kutafuta riziki baada ya Ijumaa, basi Allah humkunjulia na kumbarikia kwenye kile anachokitafuta. Fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah, na mutafute fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wafaa wafanye asbab Lakini wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku wafahamu fadla watakayoipata ni fadlullah. Wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathira. Na mkiwa kwenye hali ya kutafuta hizo arzaq, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, mkumbukeni Allah, mujue yeye ndo anayesahilisha sababu na Allah ndio mwenye kuruzuku. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin wadhkuru Allaha kathira la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Hii ndiyo njia ya falah, hii ndiyo njia aliyotulekeza Allah subhanahu wa ta'ala ya kufaulu. Mutafute fadla ya Allah, wadhkuru Allah kathira la'allakum tuflihun. Ikiwa wewe wahisi kuna njia nyingine ya kufaulu ambayo sio hii aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, faqad khibta wa khasirt, umepata khasara ikiwa waona kuna njia nyingine ambazo sizo hizi alizotulekeza Allah subhanahu wa ta'ala. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقتم كما يرزق الطير يغدو خماصا ويروح بطانا. رواه الإمام الترمذي. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lau ingekuwa kweli nyinyi mwamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea, mkawa kweli nyinyi ni mutawakkiluna ala Allah, la ruziqtum kama yurzaqu at-tayr, basi mungeruzukiwa kama anavyoruzukiwa ndege. Ndege hana bank account, ndege hana sehemu ya kuhifadhi anachokipata cha kesho, lakini kila siku atakula. La ruziqtum kama yurzaqu at-tayr yaghdu khimasa, yuatoka asubuhi ikiwa tumbo lake limefinyana, ana njaa, wa yaruhu bitanan, na yuarudi jioni ikiwa tumbo limejaa ameshiba. Na hapa angalia, ndege hakukaa kwenye kiota chake, ametoka akaenda akatafuta, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsahilishia akampatia riziki. Lau ingekuwa na nyinyi mwamtegemea, na hii ndio tawakkul, ukafanya sababu pamoja na kuwa wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuonesha hatujamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kutegemewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika sababu ya pili ya kusahalisha riziki ni taqwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pale unapohisi riziki imekuwa ngumu, basi fahamu ni upungufu wa uchaji Mungu kwa watu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ahadi yake ni ile ile. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله, yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, basi atawatolea njia. Hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, pale ambapo kuna dhiki kwa watu, yeye ataona njia kwake ni sahali. Ukiona njia zimefungamana, maisha yamefungamana, kila unapoelekea mambo ni magumu, fahamu ni taqwa Allahi haipo, kwa sababu Allah sema wa man yattaqillah ni shart, wa man yattaqillah man shartiyya, jawabu shart yaj'al lahu makhraja, Allah atamtolea njia. Isitoshe, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah atamruzuku kwa njia ambazo hazitarajii, kwa njia ambazo hakuzidhania. Ukiona riziki zimefungamana, fahamu taqwa Allahi hamna. Watu wafaa wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio njia alizotulekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ona kwamba kurusha mawe ndio itakusahalishia riziki, endelea, lakini fahamu Muwahhid yarudi kwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio hamasa zilizojaa upumbavu ndani yake. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah atamruzuku kwa njia ambayo hakuitarajia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala يقول الله تبارك وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ولو أن أهل القرى، نلو watu wa kijiji, amanu, wangemwamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, wakampokesha Allah, wakaacha ushirikina, wattaqau, na wakamcha Allah, wakawa na taqwa, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia baraka tukawamiminia riziki kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wamemkadhibisha Allah na wamekadhibisha mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, takdhib ar-risala wa takdhib ar-rusul, wamekadhibisha, wamemuasi Allah. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawapatiliza kwa yale walioyachuma wao wenyewe, yale wanaochuma mikono yao, ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawapatiliza kwa hilo. Walau anna ahla alqura, zingatia, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Ukiona zimefungamana riziki, hakuna iman, watu washirikina, hakuna taqwa, watu haogopi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, dhahiri shahiri, kwa siri na kwa dhahiri, watu wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Baraka hizo ziteremke kutoka wapi? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Sababu ya tatu ya kufunguliwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala kusahilisha riziki ni kula halali, kula kile cha halali hata kama ni kidogo. Usikimbilie haram kwa kuwa umeiona ni nyingi, ni sababu ya kufungwa milango mingine ya riziki. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayuha ar-rusul kulu min at-tayyibat wa'malu salihan, enyi mitume kuleni vile vizuri na mufanye matendo mema. Wayaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vile vizuri tulizowaruzukuni. Mkila vizuri alichowaruzukuni Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kufungua milango ya khair. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi kwenye wepesi. Lau utakuwa umefuata na umesadikisha katika kusadikisha, ukala kile kizuri alichokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wangapi wafuliza leo Waislamu wajua ni riba, lakini yubarizuna Allah wala yakhshawun. Ukamwambia tena eti ya kuambia ni dharura. Dharura gani uliambiwa utakufa usipofuliza? Wangapi katika Waislamu leo wala riba wala yubalun, kisha mwatarajia mambo yawe sahali. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, Allah ameambia mule vizuri na yeye ndio amekafiri arzaki zenu, nyinyi mmeamua kula haramu. Watu wala haramu hawajali kudhulumu, akala mali ya watu kwa dhulma na batil. Wangapi ambao wamejinasibu kwamba ni viongozi wa dini, wakapewa mali za watu Wakazila kwa batil, wakapewa mali kujenga misikiti wakazila kwa batil, wakapewa mali kuwapelekea aitamu wakazila kwa batil. Kisha mwatarajia Allah subhanahu wa ta'ala wasahilishie. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، katika sababu ya nne ya kufunguliwa arzaq na Allah subhanahu wa ta'ala kusahilisha kwenye maisha ni at-tauba wa kathratu al-istighfar, watu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha istighfar, kufahamu kwamba pale walipofungiwa ni kwa ajili ya dhambi zao, na kufahamu pale tulipoona pagumu ni kwa ajili ya dhambi zetu. Twafaa tukithirishe tauba na istighfar, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi wa Ibn Majah fi sunanihi min hadithi Thawban anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna al-'abd la yuhramu ar-rizqa bidhanbi yusibuhu, hakika mja huenda akanyimwa riziki kwa ajili ya dhambi alilolifanya. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, na hakuna wowote unaowapata katika msiba wowote mnaopata katika matatizo, fabima kasabat aydikum, basi fahamuni ni kwa yale mliochuma kwa mikono yenu mumesababisha wenyewe. Fabima kasabat aydikum, mumesababisha kwa mikono yenu, ndio hayo yaliyowapata katika misiba. Pamoja na hivyo, wayafu an kathir, Allah mingi ameyasamehe. Yani haya tuliyoyapata ni katika yale machache Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupatiliza nayo. Wayafu an kathir, na mingi ameyasamehe Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake na lutfu yake, kwa vile watu wanavyomuasi Allah, hata hicho wanachopewa ni kingi. Allah yafu an kathir, mingi ameyasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamuni haya ni madhambi, watu wafaa warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wafanye istighfar, wafahamu istighfar ndio zitakayofungua milango iliyofungika. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Allah subhanahu wa ta'ala kielezea kanuni hii Nuh akiwaambia watu wake, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile dhambi zenu, muombeni Allah msamaha, innahu kana ghaffara, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, Allah lau mtamuomba msamaha na akawasamehe dhambi zenu mkawa mmuomba Allah subhanahu wa ta'ala istighfar, Allah atawateremshia mvua isiyokatika, mvua ya baraka, mvua ya neema. Wayumdidkum biamwalin wa banin, na Allah atawakithirishia na atawaongezea katika mali zenu na watoto wenu. Wayaj'al lakum jannat, na mutakuwa na mabustani. Wayaj'al lakum anhara, mutakuwa na mito, hamutakuwa na shida ya maji wala chakula. Allah subhanahu wa ta'ala hii ni ahadi.
Sasa sijui waiamini ama huiamini, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amwambia innahu kana ghaffara, mkimuomba Allah msamaha, yursili samaa alaykum midrara. Wakati ambao wafaa ujishughulisha na istighfar, ukawa ujishughulisha na mengine, kisha wewe ndio mkereketwa wa kwanza kulalamika na kulia ughali wa maisha, wakati nyinyi ama sisi ndio sababu ya haya yote. Yursili samaa alaykum midrara, istighfar, wayumdidkum biamwalin wa banin wayaj'al lakum jannat wayaj'al lakum anhara. Ma lakum, muna nini? Ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mbona hamumuadhimishi Allah? Mbona hamumtukuzi Allah anavyostahiki kutukuzwa? Mbona waqad khalaqakum atwara, na Allah ndo aliwaumba kwa vituo, mkaumbwa mkiwa hamujiwezi, mkao kwenye matumbo ya mama yenu, Allah ndo yuwaruzuku. Hivi leo mmemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Ibadallah, sababu ya tano ya kusahilishiwa arzaq ni shukru neema, kushukuru kile kichache alichokupatia Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni kingi. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuongezewa katika riziki na kukunjuliwa katika arzaq. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa idh ta'adhana rabbukum, alipoapa Mola wako, alipoapa Mola wenu, akaapa kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kiapo kuwa hairudi nyuma, la in shakartum, ahadi, ikiwa mtamshukuru Allah, ikiwa mtashukuru, la azidannakum, basi nitawazidishieni katika neema. Watu wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, watu Allah yuwaruzuku hawana hata muda wa sala zao, wakawa mashughuli, hata salatul fajr hawezi kuidiriki, wakawa wako busy, hawana time na kuenusha mikono hata kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hawana muda na ibada, hawajui kushukuru, si kwa ndimi wala kwa viungo. Vipi usahilishiwe? La in shakartum la azidannakum wala in kafartum, na lao mutakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, fahamuni inna adhabi la shadid, hakika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali mno na yenye kuumiza. Na hayo anawapatiliza, yafu an kathir, mingi ameyasamehe. Ni hivi mwadhania lau Allah subhanahu wa ta'ala kweli atatupatiliza kwa madhambi yetu sote, kutabaki yoyote katika sisi? Hivi mwadhani kwa tunavyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah, mwadhania twastahiki hata kupewa mkate? La ilaha illa Allah. Lakini yafu an kathir. Allah subhanahu wa ta'ala ni Rahim, ni Rahman, ni Ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivi tulivyo basi ni usahali mkubwa, yafaa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu lau wataendelea kukufuru, inna adhabi la shadid, basi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yenye kuumiza. Hicho mlicho nacho mkakikosa, na hiyo neema Allah aliyowapatia amani mtaikosa. Wala in kafartum inna adhabi la shadid. Wapige kelele, wataka uongozi mzuri, wewe mwenyewe mfisadi kwenye nyumba yako, mfisadi baina yako na Allah na hata adabu. Wewe mwenyewe ndani ya nyumba yako wafanya ufisadi, uzuri huo utoke wapi? Wakama takunu yuwalla alaikum, kama mulivyo ndivyo mtatawalishiwa viongozi mfano wenu. Ni nyinyi ndio murudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sote turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وأذكركم بالصلاة والسلام على نبيكم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه.